Karibu Tuzo Online.
Limepigwa pira, pira limepigika au pira limetembea?
Leo wamekutana na pila biliani, pila minyamanyama, pila kacholi, wamekutana na pasi 1380 kilomita 9760.
Ndio.
Leo tulikuwa tunawaonyesha mpira wa klabu bingwa kwamba klabu bingwa inachezwa namna hii. Ndio maana Austin Okla amewakusanya kutoka Kongo akawapeleka Nigeria, akawarudisha Tanzania, akamwambia Didier, akamwambia yule golikipa wao sijui anamuita mdaka upepo, hebu kaa utulie, tanua miguu na weka katikati. Akautumbukiza mpira katikati bila masiala. Tunawaambia wana Simba, tulieni, kaeni kwa kutulia wana Simba, kunyweni mtoli, nyama mtazikuta chini. Pale kileleni bado tunasikia baridi, tunahitaji makoti.
Mchezo unaofuata dhidi ya Azam, Azam ambao wametoka kumtimua kocha wao, unawaambia nini Azam kuelekea mchezo ujao?
Mbali na Azamu, leo kuna benchi la ufundi wamepiga magoti, wamemshukuru Mungu kwa sababu vibarua vyao vilikuwa vinaota nyasi. Kwa hiyo niwaambie wana Azam, kwa kuwa wao wanatengeneza lambalamba, watachagua walambe ukwaju, watachagua walambe lile kubwa kubwa, watachagua wale chapati zao au watachagua wanywe juisi ya boksi. Tutakutana wiki ijayo. Hatuna msalie mtume, tumezamilia kuchukua ubingwa wa msimu huu, na kama muamini waandishi, tukutane baada ya Christmas, ndipo mtajua mnyama anafanya nini.
Neno la mwisho, Aziz Ki wakati anasajiliwa ana Yanga walimuona katika mechi dhidi ya Simba alipowafungeni. Leo Aziz Ki amefunga fantastic goal. Umemzungumziaje Aziz Ki leo?
Siwezi kumzungumzia Aziz Ki kwa sababu nimemwona wa kawaida. Yale magoli ni ya kawaida tu. Magoli anayofunga, angalia goli alilofunga Austin Okla. Amekusanya kijiji chote, kaingia kulia, kaingia kushoto, kaingia chumbani, katoka sebleni, kaweka kwenye kamba. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia Aziz Ki, ni wa kawaida, ni wa kawaida.
Osman Sakho pia amepoteza kabisa kiwango chake tangu alipotoa tuzo ya goli bora.
Tuendelee kumpa muda Papa Osman Sakho. Papa Osman Sakho bado anaitumikia Simba na ataendelea kuwa bora na ataendelea kuwa. Kuna mtu amekaa nje, Peter Banda, tusubiri. Kwa hiyo niwaombe tu wana Simba wenzangu, kwenye mpira hayumo, tuzungumze na watu ambao wanacheza mpira.
Aishi Manula namzungumzia, amekuwa mdhaifu sana.
Aishi Manula ndiyo golikipa wa kwanza Tanzania. Hakuna golikipa kama Aishi Manula.